Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Asifiwe. Shalom watu wa Mungu ambao ni wapendelevu sana wa Swahili Gospel TV, na leo kama kawaida ya Gospel TV tumeamua kutembelea maeneo ambayo tumekuja kutana na mtumishi wa Mungu ambaye ni mwalimu ambaye anatoa huduma mbalimbali kupitia mitandao yake ya kijamii, anaitwa Aaron Ulaya. Pia kwenye mitandao yake ya kijamii kama vile Instagram anatumia Injili ya Wokovu, pamoja na YouTube anatumia Injili ya Wokovu TV. Hii ni pamoja na Swahili Gospel TV ambayo pia tumekuja kukutana na mwalimu huyo ambaye atakaye tupatia mwangaza kidogo ya maneno ya Mungu na kujua huduma yake inaendeleaje kama kawaida ya Swahili Gospel TV. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Swahili Gospel TV. Asante kwake Christian Bjorge from Norway ambaye anaendelea kusupport kazi hii, inaendelea kukujia mara kwa mara na huduma unaendelea kuipata hata ukiwa mbali, ukiwa haupo kanisani, lakini huduma unaendelea kuipata ambayo nafsi yako inaijenga. Mimi naitwa Evelyn Chadora na leo niko na mwalimu Aaron Ulaya, aiza muite Injili ya Wokovu, ambaye leo tutakuwa naye kupitia kamera zetu na kupitia microphone zetu za Swahili Gospel TV. Shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina. Leo kama kawaida ya Swahili Gospel TV, leo pia tumepata kibali ya kukutana na wewe. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Mungu atunze.
Asante. Aaron Ulaya, kwa nini imekuwa Ulaya? Hili jina mimi sijalielewa.
Aaron Ulaya. Majina haya mimi naitwa Aaron Yona Ulaya. Kwa hiyo Ulaya ni jina la tatu, ni jina la vizazi. Kwa hiyo ni majina ambayo wanaita ni surname, ni majina ya ubini ama babu na mababu. Sometimes wakati nimejaribu kupeleleza hivyo nikaambiwa tu ni Ulaya. Sasa wazee wakishakwambia ni Ulaya, wewe ni Aaron Yona Ulaya, una swali tena.
Na watu walitaka kukujua zaidi kwa uchache, aidha kwa ufupi, ungejielezea kidogo ili mradi watu wakujue na huduma zako ambazo unazifanya, ambazo mimi labda nitakuwa nimeelezea kwa uchache kwa hapo mwanzoni, lakini wewe mwenyewe unaweza ukawa na urefu kidogo kwa ufupi.
Mimi ni kwanza kwa preliminary information, mimi naitwa Mwalimu Aaron Yona Ulaya. Mimi ni mwalimu wa neno la uzima, lakini sio tu mwalimu wa kufundisha masuala ya kibibilia, hapana. By professional mimi ni mwalimu. Mimi ni mwalimu by professional na ni mwanasaikolojia kwa maana ya mimi ni mkufunzi ambaye nina match kote katika ualimu, lakini pia na ukufunzi at large. Nina anaita bachelor ya elimu na saikolojia ambayo niliundergo UDOM, it's long time, ni 2013, 2013 ndio nilipata kugraduate, lakini pia kutokea hapo Mungu akawa ameniita kwenye kazi. Mimi sikujua kwamba napita kule nasoma hivi, lakini Mungu ananiandaa kupata teaching tactics ambazo nitazitumia kwenye kuwafundisha watu wake. Na katika hilo Mungu akanivuta hapo kwa ajili ya kazi yake, na natumia zile zile methodology za ualimu wa kawaida tu, kwa sababu teaching is an art. Zile methodology za ualimu wa kawaida ninazi apply katika biblical concept na kutumia neno la Mungu nafundisha watu wa Mungu wanaelewa vizuri sana. Sababu hiyo, kwa mfano kutumia mifano, kuchambua kwa undani zaidi na kuongea kwa reference na mambo kama ya kibibilia. Lakini kwa hiyo nimeitwa na Mungu kwenye kulifundisha neno la uzima, na kwenye kulifundisha neno la uzima ni sehemu mojawapo ya deliverance. Kwa hiyo mimi kwenye portion yangu Mungu ameniita kuwafanyia watu deliverance kwa kupitia neno la uzima. Wapo watu ambao wanafanya deliverance kwa kupitia maombi na maombezi. Of course it's a part of it, lakini specifically mimi nimeitwa kulifundisha neno kama lilivyo, kwa maana ya maziwa yasiyogoshiwa.
Na lengo lako ilikuwa nini zaidi kwa kujibei sana kwenye mitandao ya kijamii na kuendelea kutoa huduma yako huku, na unaona watu wanaendelea kubarikiwa namna gani?
Kwanza kabla ya mimi kuchagua kuwa kwenye mitandao ya kijamii, mimi niliitwa kulifundisha neno. Ninakumbuka mimi ilikuwa ni 2020, nilikuwa na mazingira magumu sana.
Nilikuwa na hali ngumu sana, nilikata tamaa 2020, nilikata tamaa, nikawa nimekaa mahala na mitandaoni nikawa na posti neno la uzima, na posti maandiko, lakini sikuwa serious sana. Nikawa nimekata tamaa. Siku moja nimekaa sitting room, nikawa nawaza, Mungu umeniita mimi kufanya nini specifically? Of course unamtumikia Mungu, lakini specifically hujajua ubezi wapi. Nikawa nasema hivi, mimi ni mchungaji, nikatafute vyuo vya kusomea uchungaji, mimi ni mtume, mimi ni nabii, mimi ni nikawa najitafuta mimi ni nani. Suddenly siku moja mimi nikasikia sauti inaniambia, wafundishe watu wangu mitandaoni. Nilishtuka sana. Sikuwahi kuwaza mimi kama mitandaoni ni madhabahu, sikuwahi kuwaza. Kutokea hapo nikaanza kuchukua hatua za kuanza ku specialize mitandaoni. Katika Facebook kuna Injili ya Wokovu page, Instagram kuna Injili underscore ya underscore Wokovu au Injili ya Wokovu, ukiandika tu Injili ya Wokovu itakuja. Lakini pia hata YouTube na Telegram Injili ya Wokovu. Kwa hiyo mimi kwangu mitandao is not a mitandao, kwangu mitandao ni madhabahu. Na nimekuja kuligundua hilo baada ya kuona impact. Nimeanza mimi kwenye page ya Instagram Injili ya Wokovu, nilikuwa na posti maandiko tu, nikawa na watu 1000 na kitu. Nilipoanza kuispecialize kwamba ni madhabahu na nikaipa heshima, hata nikiposti nawaambia watu wa madhabahuni, ukiingia Instagram Injili ya Wokovu utaona ina followers sasa hivi ni 16,000 nafikiri 900. Jana tumefika 900, soon tutakuwa 17,000. Ukiangalia posti zangu nyingi nasema hapa madhabahuni, kwa hiyo ninai acknowledge kama ni madhabahu. Sababu hiyo kuipa heshima kama ni madhabahu, hata uwepo wa Mungu unakaa pale. Lakini pia on top of that, na Mungu amenithibitishia kwa wito huo, kwa sababu ya watu majority wanapona Instagram. Ukifuatilia kwenye ile page, uzuri haya mambo ya kimungu huwezi kuyaficha, yako wazi. If you make follow up kwenye ile page ya Instagram Injili ya Wokovu, utakuja kugundua kwamba kuna shuhuda nimeziposti za watu waliokuwa matasa wamezaa, za watu waliokuwa singles hawajawahi kuolewa na wana vifungo kabisa vya familia, vifungo vimewaachia, watu wameolewa, watu walikuwa hawana kazi wamepata kazi, yani watu walikuwa wamepokea miujiza na nimeiposti mule, na kuna shuhuda zingine ninazo nashindwa kuposti, sio kwa sababu sina bando au ni hapana. Wakati mwingine nasahau mpaka nakumbuka nilisave wapi, na watu ni wengi wanaochat na mimi, naweza kuchukua muda kukumbuka nani alinitumia shuhuda gani na scroll kutafuta namba.
Na je, labda si kabla kuna swali ambalo nilitakiwa nikuulize mwanzoni hapa sasa hivi kila like ndo naona sasa hivi natakiwa nikuulize. Je, tokea umeingia kwenye huduma nini na nini ushawahi au niulize kwa ufupi, una mtoto au una mwanamke ambaye umeoa tayari?
Yes, mimi ni baba mtoto mmoja.
Na kuna wengine huduma zinakuwa ngumu sana. Unajikuta mtu kupeleka huduma kwa sababu labda hajaoa au labda anaoa. Utofauti uko wapi kwa mtu ambaye ameoa na mtu ambaye hajaoa kihuduma zaidi hii kazi ya Bwana?
Okay, utofauti kati ya mtu aliyeoa na mtu asiyeoa.
Kazi zake zinakuwa ngumu kiasi gani?
Kwanza, ugumu wa kazi hauletwi katika kuoa au kuolewa au kutooa. Ugumu wa kazi unaletwa katika maono, cha kwanza. Hata kama ulikuwa haujaoa na una maono, manake ukiwa na maono obvious utajizuia baadhi ya mambo. Kwa hiyo hata kama haujaoa na una maono, you will focus to your vision. Ndio maana unamuona kama Mtume Paulo alikuwa hajaoa, lakini alikuwa ni mtu wa vision, ana maono mpaka kayakamilisha, mpaka anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza. Maana yake amesimamia maono yake vizuri sana. Kwa hiyo ugumu wa kazi hauko katika wedha umeoa ama haujaoa, kwa sababu kuna watu hawajaoa na huduma zinakwenda vizuri sana mitandaoni na hata sio mitandaoni, wanamtumikia Mungu vizuri sana. Lakini kuna watu pia hawajaoa na huduma haziendi vizuri. Then on the other side kuna watu wameoa na huduma ni shake well before use. Lakini pia kuna watu wameoa na huduma zinakwenda vizuri. Kwa hiyo swala la huduma kwenda vizuri au kutokwenda vizuri inategemeana na kuhani wa huduma hiyo na vision aliyo nayo and how serious he or she is. That's why.
Na kupitia kazi ambayo wewe unaifanya ya madhabahu ya Injili ya Wokovu, unaona changamoto zake ni zipi hapa ambazo unaendelea kupambana nazo zaidi?
Wow, katika mimi nizungumzia sasa kwenye wito wangu wa kuwafundisha watu kwa njia ya mtandao. The most challenge ambao nakutana nao ni kwa sababu ya wale watu ambao mimi nawafundisha, majority sijawahi kuwaona hata kwa sura, hata sura siwajui, ila wao wananijua mimi. Kwa hiyo sometimes unaweza kukutana na mtu hata kwenye Hata kwenye foleni ya magari ukakutana na mtu stendi, ukakutana na mtu mahala fulani, yeye anakujua ila wewe umjui. Kwa hiyo we are too sensitive sisi online preachers, tuko sensitive kwa sababu sijui nani ni nani. Mimi siwajui ila wao wananijua. Kwa hiyo huko nje mimi nikiwa nafanya ujinga, maana yake huwezi kujua unayefanya ujinga, unayemfanyia ujinga ndio yule unayemhubiriaga. Kwa hiyo niko attention sana. Kwa hiyo challenge ni hiyo kwamba wao we don't know them, hatuwajui. Yani hata kama unawajua ni wachache sana ambao wataamua kuja inbox na kujidisplay, lakini wengi wako kimya. Kuna watu hata watakaonifuatilia, inawezekana hata utakapopost kwenye channel yenu ya Swahili Gospel TV, wako watu ambao wataiona hii clip, wao wananifahamu ila mimi siwafahamu. Kwa hiyo the most challenge ni hiyo, lakini pia challenge namba 2 ni kutokuwa na permanent followers. Kutokuwa na permanent followers, mtu anakufuatilia kwa sababu anahitaji. Hiyo ni challenge. Kwa hiyo hauna watu wa kudumu. Utakao kuwa nao wa kudumu ni wachache sana ambao Mungu atawashika kwa sababu yako na kwa makusudi ya kimungu. Lakini kuna majority ambao watakuja, watalisikia neno, baada ya kulisikia neno watapokea uponyaji, off they go. Nina watu wengi tu ambao katika kufundisha masuala haya, anakuja mtu yuko from the scratch, amekuwa broken vibaya sana, hana kazi, ana mazingira magumu, yuko vibaya, unamuombea na sijawahi kumuona kwa sura, anaficha sura, namuombea mpaka leo hii. Nina ushuhuda wa watu wengi ambao wamepata kazi na baada ya kupata kazi they never even come back. Hata kusema mtumishi wa Mungu hivyo hakuna. Walisema mtumishi wa Mungu, wanaondoka. Kwa hiyo that's a challenge.
Na kutokana na kazi ambazo unayoendelea kuifanya na huduma, nahisi wito wake au za wito wa watu wengine ni mwingi zaidi, na watu wanaendelea kubarikiwa kama ulivyosema, na watu wanaendelea kutoa ushuhuda kama unavyosema. Na je, ushawahi kufikiria kutoka huku kwenye mtandao na kuwa zaidi kwenye madhabahu ya kawaida ambazo kama kanisani, na kubadilisha jina kutoka kwenye walimu kwenda hadi kwenye uchungaji?
Okay, ni swali zuri sana na lina lengo la vision, lakini kwanza nijibu hilo swali la kusema kutoka huku kwenda kwenye madhabahu ya kawaida. Tunakwenda kwa maelekezo ya Mungu. Hii kazi ukienda kwa akili zako utoboi. Mungu aliponiambia afundishe watu wangu mtandaoni, maana yake amenitaka nikae mtandaoni kwanza. Kwa nini? Kwa sababu mtandaoni kuna vingi vinapenya na watu wengi wanaharibiwa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo mtandaoni kusiwe tuna content za uharibifu, lakini pia kuwe na content za kimungu za kuwajenga watu. Watu wa Mungu watiwe moyo. Therefore niko mtandaoni, japokuwa nimepata wito wa kuwa na fellowship ya pamoja, gathering za pamoja ambazo tunaandaa kama makongamano. Kwa mfano tarehe 25 mwezi huu wa 11 tuna kongamano linaitwa The Great November. Ni kongamano ambalo kwa mujibu wa madhabahu ya Injili ya Wokovu tunafunga mwaka. Tutalifanyia pale kwenye ukumbi wa Landmark tarehe 25 mwezi wa 11. Kwa hiyo tunakutana angalau mara moja katika kila mwisho wa mwezi. Tukiacha mwezi huu, mwezi ujao tunakutana. Tukiacha mwezi huu, mwezi ujao tunakutana, kwa ajili ya kuwa na fellowship ya pamoja na kwa ajili ya kuwa na maombi ambayo tutakuwa tunaombeana kwa kuwekeana mikono. Kuna maombi mengine Biblia inasema mtaweka mikono kwa wagonjwa na watapata afya, lakini pia kupata wasaa wa kuwashauri watu face to face. Kuna mwingine hawezi kuongea matatizo yake kwa njia ya mtandao, lakini emotionally akikuona atafunguka zaidi. Kwa hiyo tuna hiyo process. Namba 2 la kusema kwamba nitoke huku niende kwenye uchungaji. For now mimi sina ingredient za kichungaji. Mimi ni mwalimu by professional na ni mwalimu by calling. Kwa hiyo kutoka huku kwenda kwenye uchungaji nilishawahi kuwaza hilo, na sometimes back nilishawahi kuwaza mimi ni mchungaji nini, hebu acha ni practice uchungaji, nilifeli. Therefore Mungu atakaponiita tena, kwa sababu Mungu anaweza kukupa anointing ya ualimu lakini ndani akakuwekea uchungaji. Mungu anaweza kukupa anointing ya uchungaji ndani akakuwekea uinjilisti, lakini the main purpose, ile kusudi lako litakuwa zaidi kuliko kile kingine. Ndio maana tuna wachungaji wengi lakini wana uinjilisti ndani. Tuna mitume wengi lakini wana kaunabii ndani, wanaweza wakaona wakaprophesy, lakini ni mitume wa Bwana. Lakini pia tuna walimu wengi wa neno la uzima lakini ndani yao wana kauinjilisti, wameandika vitabu kuwafikia wengi. Ni character ya uinjilisti huo. Kwa hiyo Mungu atakaponiita na kukiinua kipawa cha kichungaji, by the time nitakwenda, mimi siwezi kumkatalia Mungu, I will go. Lakini for now mimi ni mwalimu wa neno la uzima kwa njia ya mitandao.
Na labda kutokana ni maandiko ambayo labda wewe unakuwa unayafuatilia sana, unaona gani somo zipi sana ambazo ukizitoa aizo ukitoa watu wanakuwa interested sana, au ni mafundisho yapi zaidi unaona watu kabisa hii, mbona haya mafundisho watu wanapenda sana kuyasikiliza mara kwa mara, ila nikiweka hili wanakuwa hawasikilizi zaidi?
Okay. Kwenye doctrine, kwa maana ya doctrine, kwenye fundisho ambalo mimi nimesenta sana na sijamjua Mungu kwa nini amenishikilia hapo sana. Mimi ninafundisha Biblia katika maisha ya mwanadamu. I'm trying to translate the whole Bible onto human life. Yaani Biblia naitafasiri kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa mfano, wewe ukuniambia jina lako unaitwa nani?
Evelyn.
Evelyn. Dada Evelyn wa Swahili Gospel TV, na kufahamu kwa jina la Swahili Gospel TV. Kama wewe kwa mfano una tatizo la mahusiano, wewe kila uchumba unaoingia ufiki mwisho, wewe unaishia katikati alafu naachwa. Pengine una matatizo ya familia, kwenye familia yenu wote hakuna mtu ambaye ametoboa, hakuna mwenye afadhali. Sasa inapotokea wewe unainuka na afadhali alafu unakatika na wewe unafilisika. Kwa hiyo situation kama hiyo sasa, mimi ninachokifanya, Biblia inakusaidiaje wewe kutoka hapo? Kwa hiyo naifundisha Biblia onto a human life. Naibeba Biblia kama ilivyo, alafu na translate kwenye kuleta solution kwenye maisha ya mwanadamu, hata kuifikiria hatima yake. Sifundishi Biblia kama historia, no. Kama wewe una shida ya uzao, Biblia inasemaje kwa habari ya shida yako? Kama wewe una shida ya njaa, Biblia inasemaje kwa habari ya shida yako? Kama una shida ya kukataliwa, una shida ya spiritual husband, spiritual, kama una shida ya kutofikia hatima yako, na kuna mifano kwenye Biblia ya watu ambao walikuwa na hatima zao hazifikiwi. Yesu akaja, ambaye Yesu ni neno, ambaye Yesu ni neno la Mungu na Biblia ni neno la Mungu, akaja kufungua hatima yake. Therefore, Biblia inasemaje juu ya hatima yako wewe? Wewe ni mwanamke umeolewa, una familia yako, lakini kuna kahaba anayekuibia mume wako. Yeye anakwenda kwa mganga kuimarisha kifungo ili amchukue mumeo. Sasa wewe uliyeolewa na unampenda Mungu, Biblia yako unayoiamini inasemaje? Inakusaidiaje hapo? Hapo ndio niko mimi sasa. Hapo ndio nimesenta mimi na watu hapo Mungu anawafungua sana. Hao wote niliokupa ushuhuda hata kwenye madhabahu ya Injili ya Wokovu Instagram, zile shuhuda zote ambazo watu walikuwa wapati kazi ni kwa sababu ya vifungo vya familia. Kwa hiyo nikaitranslate Biblia onto their problems, leo hii wana kazi. Kuna mtu nina ushuhuda kila baada ya miezi mitatu akipata ujauzito unaharibika. Nimepost ushuhuda kule. The moment Mungu amemleta kwangu akanifahamu, tukaanza kuomba, nikamhakikishia utazaa. Ndani ya miaka 4 ametafuta mtoto, kila baada ya miezi mitatu akipata ujauzito, ujauzito umekaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu umeharibika. Ndani ya miaka 4 ametafuta mtoto mara tena na tena. The moment alipokutana na mimi, nikaitranslate Biblia kwenye hali yake, nikamwombea na kliniki za mifungo Instagram, maombi. Leo hii nakwambia ni mwezi wa pili amepata mtoto. Ameshazaa tayari.
Basi Bwana apewe sifa. Je, unaweza kawa na ujumbe kwa mwisho kwa watu, kwa watazamaji, kwa watu wa Mungu pia ambao wote wanaoendelea kukufuatilia mara kwa mara, kwa sababu wote wanaangalia hivi kama wanavyokuonaga muda wote. Ujumbe wako na neno lako la mwisho kwa watu.
Ujumbe wangu mkubwa sana ni kuwataka watu hususan followers wa Swahili Gospel TV. Ujumbe wangu ni kwamba kuwa makini sana, kwa sababu the devil is almost always operating onto our ignorance. The devil is operating on the foundation of ignorance. Shetani anafanya kazi katika misingi ya ujinga wa mtu. Ujinga wa mtu, yani ujinga wako huwa anautumia yeye kukugandamiza wewe. Ujinga ni kutokuwa na maarifa, ni kutojua. Therefore, ni vizuri sana ukajua tatizo ulilonalo, shida ulionayo na hatima yako, na unawezaje kufika. Tafuta maarifa ya kufikia hatima yako. Kama Mungu amekupa kuwa na hatima ya kuwa international journalist, maana yake hapo ulipo, kwa mfano kama we dada, kama Mungu amekupa kuwa international journalist, yani we ni journalist wa kimataifa kwa ajili ya kuipeleka injili kama hivi. Hapa we unaipeleka injili. Maana yake ni muhimu sana kugundua nini ufanye na wapi umezuiwa ili usiwe vile unavyotakiwa kuwa. Sasa kutojua ndio ujinga huo, ibilisi anakaa pale, anakuzuilia pale. Ndio maana kama usipoamka unaweza kujikuta ndani ya miaka 10 unafanya hivi hivi, lakini no progress.
Ndio kazi yake, ufanye hivyo hivyo, lakini under boundary. Kwa hiyo hata watu na waasa pia, chunguza unatakiwa kuwa nani, na ukishajua anza kujitafuta kwa kuitafuta hatima yako. Tafuta maombi kwa mtu ambaye unamwamini, mchungaji, mwalimu, mwinjilisti kanisani kwako. Tafuta kusikiliza wahubiri mbalimbali, lakini zaidi ya yote tafuta madhabahu moja unayoiamini. Inaweza kuwa ni kanisani kwako, inaweza kuwa ni kwa njia ya mtandao, inaweza kuwa ni kwa njia ya mtandao yoyote. Usidharau madhabahu ya mtandaoni. Zile page unazoziita wewe za YouTube, kwa mfano Injili ya Wokovu YouTube, ukiingia pale utaona mafundisho mengi sana yanayohusiana na hatima. Lakini page hizo, kwa mfano page hii ya Swahili Gospel TV, unaweza kuona kama ni page, lakini ni madhabahu kabisa kabisa. Kwa nini ni madhabahu? Kwa sababu madhabahu ni chochote kinachokutanisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ukifika pale utakuta mafundisho kama haya, maana yake unaunganishwa, unakuwa connected. Tafuta hicho, tafuta mahubiri, tafuta madhabahu moja unayoiamini, jishikamanishe nayo. Neema ya Mungu ikae kwako, neema na amani ikae nanyi watu wataua na wachaji wa Mungu.
Amina, tunashukuru sana, tunashukuru sana kabisa. Bwana aendelee kuwabariki wote ambao mmeendelea kutufuatilia kwenye Swahili Gospel TV. Asante kwenu nyote, asante kwake Christian Bjorge ambao anaendelea kutufuatilia na anaendelea pia kutusapoti kazi hii iendelee kuwa mbele zaidi. Na pia asanteni kwenu wote, asante kwake ambaye ni cameraman wetu ambaye yupo nyuma ya kamera ambaye ni Abubakar. Mimi naitwa Eveline Chadora. Leo tulikuwa na mtumishi wa Mungu AORON ULAYA ambaye tulikuwa naye, ametufundisha mengi, ambaye ni mwalimu wa madhabahu ya Injili ya Wokovu. Asante kwenu nyote, endelea kutufuatilia, endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Swahili Gospel TV. Mungu awabariki pia.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.